Binafsi nimefurahishwa sana na hii hali yenu ya kukaa pamoja na kufahamiana. Hata kwenye Biblia wanasema, mimi ni muumini wa itikadi za Biblia, wanasema ni furaha iliyoje wanandugu wanapokaa pamoja na kula pamoja. Sasa hili swala mliokaa leo ni swala zuri sana, na mimi kwa kifupi sana nilikuwa natafuta sana hii forum ili nije niongee na nyinyi. Sasa hivi na takribani sasa naingia mwaka wa 4 toka nimefika Kasulu. Kwa hiyo mimi Kasulu naijua vizuri, lakini pia nyinyi waandishi wa habari nawajua vizuri, kwa sababu nimefanya kazi na nyinyi, walio wengi nafahamu. Prosper hata wakati Ibua Radio haijasajiliwa vizuri nilikuwa nafanya kazi naye. Kwa hiyo hakuna mpya hapa ambaye mimi siwajui, nawajua wengi. Siwezi kumjua kila mmoja kwa majina, ingawa leo nimeyasikia, lakini mimi napenda kusema na appreciate sana kazi zenu ambazo tunafanya pamoja na serikali. Natoa sapoti kubwa ya serikali, na ni kweli bila kuwa na waandishi wa habari hakuna kitu ambacho kinaweza kikafahamika. Kwa hiyo kupitia waandishi wa habari vitu vyote vinafahamika, lakini hasa wale waandishi wa habari ambao wanatumia kalamu zao vizuri. Kwa nini nasema wanaotumia kalamu zao vizuri? Waandishi wa habari kama fani ilivyo, inafurahisha, si inafanyaje, inafanya mambo mengi sana, lakini kingine kinabomoa. Kila mmoja yuko aware kilichotokea Rwanda mwaka 94. Kalamu zenu nyinyi ndio zilileta disaster. Moja ya sababu kubwa ya kutokea kwa genocide ilikuwa ni kalamu waandishi wa habari. Si ndio maana nasema mkitumia kalamu zenu vizuri zinaleta tija na kuleta ustawi wa kijamii katika maeneo yote ambayo mnafanya. Na ukweli ulio wazi kwamba bila waandishi wa habari hakuna maendeleo, kwa sababu maendeleo hata ukiyatengeneza lazima yafahamike kwa watu, lazima yatangazwe kwa watu. Kwa hiyo mimi nawapongeza sana katika kazi zenu ambazo mnazifanya.